Uungwaji mkono wa jitihada hizo umetokana na kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais baada ya kufanya ziara mkoani Songwe, ambapo mkuu wa mkoa huo aliwasilisha ombi hilo kwa Mheshimiwa Rais.
Ikikupendeza kama bilioni 2.3 basi uridhie kupeleka kwenye maboma ambayo yamejengwa kwa muda wa siku 60 maboma 1500 katika wilaya ya Mbozi. Itasaidia huko nako kwenye elimu.
Baada ya ombi hilo, Mheshimiwa Rais alitoa majibu haya.
Wamejenga jengo la makao makuu kwa bilioni 4 na ushe, zingine zimebaki. Wewe mkuu wa mkoa safi sana. Katika hizo fedha zilizobaki tuzipeleke wapi? Siwezi nikawapelekea wengine ambao hawajui kusevu hela. Lakini uliposema kuna maboma 1000 ya watoto wetu, na nilivyoona mkoa huu wamo, ningesema hizi zikamalizie maboma ya shule zilizojengwa.
Na hapa ndipo zile jitihada zinaanza kuzaa matunda, ambapo Chama cha Walimu Tanzania wanaona si vema kuliacha hili.
Tunapongeza kwanza serikali ya awamu ya tano kwa ajili ya juhudi ambayo inazifanya kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya ufundishaji, na hii inarahisisha sana kazi ya walimu kuwa nyepesi. Baada ya kuona kwamba juhudi za serikali na kuwahimiza wananchi kujenga maboma zimekwenda kwa kasi kubwa, tukaona na sisi kama wadau wa elimu ni vizuri tukaitikia mwito huu wa kuchangia pale inapowezekana, tuchangie mifuko ya simenti.
Akipokea mchango huo, mkuu wa mkoa huo ameahidi kupeleka mifuko hiyo ya saruji katika shule zenye mahitaji, huku baadhi ya wadau wakitoa maoni yao.
Mchango wao sisi tunauthamini sana na tutautendea haki mchango huu kwa kupeleka sehemu zile ambazo kweli kabisa zinahitaji simenti na vifaa vingine watakavyotuletea huko mbeleni.
Wadau ambao wanatushika mkono. Changamoto za elimu bado ni kubwa, hasa katika miundombinu, na wanafunzi ni kweli ni wengi katika mkoa wa Songwe na mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo tunaomba tu waendelee kuungana na sisi katika kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kufundishwa na kujifunza kwa wanafunzi wetu wa mkoa wa Songwe.
Mpaka sasa ujenzi wa miundombinu, amini maboma mbalimbali unaendelea. Kwa ujumla kwenye mkoa jumla ya vyumba vya madarasa 1601 vinaendelea kujengwa.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1, karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbayschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.